Ladies and gentlemen, we had already told you this and it has come to pass. Wiper Democratic Movement Party leader Kalonzo Musyoka held a meeting with President William Ruto at State House, Nairobi. In a development that has injected fresh intrigue into Kenya's evolving political landscape ahead of the 2027 general elections. The encounter comes amid growing speculations about possible rearrangements and negotiations between opposition figures and the government. Remember, kuna siku Ruto alisema nitawasambaratisha. Hawamjui kwamba yeye ni mwalimu wa siasa. And this occurred shortly after Mbula Mutula, Kalonzo's longtime personal assistant, shared a photograph of herself with the president. In the post, Mutula captioned the image with Bosi President William Ruto at State House. The photo ilileta maswali mengi sana. Kutaendaje? Kulikuwaje? Ni lini amekuwa bosi wake Ruto? Kutakuwa namna gani? And by the way, since then Kalonzo amekuwa chini ya maji. Kalonzo amekuwa akinyamaza sana. Questions are erupting. We told you Watermelon lazima ataenda kwa Ruto. Amenyamaza. People have been complaining about his whereabout, vile ambavyo amenyamaza. There is a statement he made this weekend. Nitakuchezea usikie. By the way, Mutula's appearance at State House and her warm caption quickly circulated on social media, amplifying questions about the nature of contract between Kalonzo's inner circle and the presidency. The timing has fueled debate among political observers, with some interpreting the development as a possible exploratory talks. As the country moves closer to the general election cycle, such a high-level interaction are being closely watched. Kalonzo remains a key opposition figure, and any engagement with President Ruto is bound to generate intense discussion about strategy, possible cooperation in the 2027 run-up election. Details what has discussed during the State House meeting have not been publicly disclosed. For now, the visit, coming on the heel of Mutula's post, has become the latest talk of the town. Watu wanajiuliza, inakuwaje? Kuliendaje mpaka wakakutana hao wawili? Those are the questions Kenyans are asking themselves. How possible is that? And by the way, if you've been observing Kalonzo Musyoka, he has completely gone down on campaigning for the opposition. I want you to listen what Kalonzo said during the Sunday's church service and observe the tone.
Wakenya wameelewa kumbe haki ya kupata maendeleo ni haki yako ya kikatiba. Wamejua hivyo. Kwa hivyo mbio nikasema William Ruto aharakishe hii barabara, naona imejengwa pole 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 kuma kama Mvongo mahali tulifikisha. Ilikuwa ianze hapa Tseikuru when I was vice president, ikasema no, ianze Mwingi ikiteremka. So William Ruto, weka bidii ifike Tseikuru haraka sana. Kama hata because imechelewa kwa miaka 10. Kiongozi ni yule anafanya haki. Na nyinyi ambao mnataka uongozi, please learn by example. Do justice. Wewe jinyime kwanza ndio uheshimike. Mimi nikiwa na Kibaki ndio tukajenga barabara ya kutoka Thika Nairobi, Thika Highway. Lakini Kibaki alikuwa hataki kitu kuitwa jina yake. Nilienda mimi siku moja na Ambassador Muthaura, head of public service, tukauliza Kibaki, tukubali tuite hii barabara kutoka Nairobi because iko na 8 lanes, tuite Kibaki Super Highway. Kibaki akaniangalia akaniuliza, Vice President, huko hiyo maana hii barabara inaenda hakuna jina. Tukawachana na Kibaki. Sasa nasikia Ruto anataka kujenga ile ingine expressway. Ajenge haraka. Ni haki ya watu wa Kenya. Watu wa Kenya wamechoka. They now know, and thanks Lazima tushukuru Mwenyezi Mungu kwa matukio, vitukio, I think matokeo mawili. Tokeo la kwanza, watoto wa Kenya hii Gen Z, Mungu akawafunulia, akaweka nguvu ya kiroho na akili, wakasema nyinyi mumeharibu nchi yetu. Wakachukua bendera ya Kenya, wakachukua chupa ya maji na simu, na hiyo peke yake wakaleta sifa duniani kote, the Gen Z revolution. Ndio wakati mmoja Ruto akakasirika na hao akaenda kutafuta, akatafuta Raila. Na nimegundua tu last Sunday, Jumapili ilipita, leo Jumapili, ninaboye kanisane utumo tengi nzito wa Zimbabwe, nilikuwa Harare, ndio niliomba, nilienda kanisani huko, na mhubiri pale akaniambia yeye ndiye alimshauri Ruto atafute Raila haraka sana kama anataka nchi ya chuki. Watu wa Tseikuru wana umaarufu sana, shemeji, sitaki ni watoe nguo, wako na umaarufu wa chuki, kuchukiana, walikuwa naamini urogi, sijui nini.
Alitusi watu wa Tseikuru akasema ni wachawi. And by the way, Kalonzo said Ruto aharakishe maendeleo na barabara zitengenezwe upande ule wa Ukambani, huku pia Rigathi Gachagua wakiendelea kuoppose, Sifuna wakiendelea kuikosoa serikali. Kalonzo all of a sudden ameanza kukaribisha maendeleo eneo la Ukambani. Remember pia the former, I mean the Kapseret member of parliament alikuwa ametuma ujumbe na marafiki wa Kalonzo wakimuuliza akuje kwa serikali. Is it a coincidence? Let's listen to what Oscar Sudi told Kalonzo some few days ago.
Sikizeni, Bishop, ambia Kalonzo amekuwa mzee, akuja kwa serikali kwa hii miaka 5 afanyie Wakamba kazi. Amepotezea Wakamba muda kwa mwaka mingi. Mwambia Kalonzo awache kupata potea, akuja hapa kama ni kupangwa, hata atakuwa rais, hata pangwa akiwa nje. Sasa mimi waulize Bishop, hata wewe ukikaa tu na upime hivi kabisa, kuna mtu anaweza shinda William Ruto 2032 hii 2027? Hata wewe ukipima tu hivi, si tunakaa watu ya one term. Hata mimi ukiniona tu mimi hivi, mimi tunakaa watu ya one term. So mwache hiyo bwana, mwambie Kalonzo yeye ni mzee sasa, akuje kwa serikali apange maendeleo ya Wakamba, apewe kiti hapo, apate share hapo, apange hao Wakamba, awache kutesa Wakamba kila mwaka, mwaka naenda mwaka rudi, mko opposition tena, mwende opposition tena mwaka ingine tano tena, mfanyie karata tena hapo 2032 tena mwende opposition. Hiyo ni mtu akili iko chini, unakaa unaona vile William anakaa nyuma ya Uhuru, akakaa hapo akajipanga panga hapo akaingia. Sasa huko huko kwa kiwanja na watu wanacheza mpira hapa, huko huko kwa barabara na watu wanacheza mpira kwa kiwanja, alafu nasema nitaruka fence niende kwa kiwanja. Utaruka fence vipi? Lazima ukuje ufanye mazoezi, upewe namba ya kiwanja, ndio uambiwe sasa cheza namba fulani. Lakini wewe umekaa tu huko alafu unasema una sasa mimi niwaulize hata nyinyi, hata kama tuko namna gani? Can you imagine Kalonzo ati anatembea saa hii na ule mtu wa quarter term, ule mwenda wazimu, ule mtu ni uchizi, ule Riggy G. Eh? Wewe unaweza kubali Riggy G ati aongoze nchi? Sio ni kama kuuza nchi, ni kama kuweka nchi kwa manata na kupiga. Eh? Mtu quarter term alishindwa kuchukua kiti ya naibu wa rais. Eh? Alafu mimi nasikia siku hizi anatulekta maneno mingi ati yeye sijui amefanya nini, sijui amefanya nini. Wacha niwaambie,